Watu waliokufa ndani ya daraja hili hawapungui 300. Daraja limekuwa na changamoto, mazao hayapiti.
TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mwenge wa Uhuru oye! Na eneo hili la mbele. Karibu sana kiongozi.
Daraja limekuwa na changamoto, mazao hayapiti. Lakini pia daraja hili wagonjwa wamekuwa wanakwama, wanafia njiani, wanakwenda hospitali, wanashindwa kufika hospitali kwa sababu maji yamejaa. Usafiri unakuwa hauwezi kupatikana wala gari haiwezi kuvuka pale, kuna mahali popote pale. Kwa hiyo daraja limeleta madhara ya muda mrefu sana. Tunamshukuru Rais Samia kwa awamu yake hii, kwa kutuona. Tunashukuru pia na mkuu wa wilaya Emmanuel Mwema, amekuwa mstari wa kwanza kuhimiza daraja hili kukaa vizuri. Amekuwa kati tamaa zaidi ya kufuatilia. Kwa hiyo daraja hili kujengwa ni umeokoa maisha ya watu ambao walikuwa wanateketea kwa wingi sana. Lakini pia tunaomba serikali ndio tuangalia. Sio daraja hili tu, hili ni dogo. Bado kuna daraja kubwa ambalo ni bovu zaidi sana, ambalo ni kubwa zaidi.
Kwanza nimefurahi sana kupata huu mradi, kwani mimi ni kiongozi wa kitongoji cha Mbeli. Kwenye daraja hili, kupata daraja hili tumefurahi sana, hasa sisi watu wa Mbeli, kwani tunapotoka huku wake zetu wagonjwa, tuna shida mbalimbali, tulikuwa tunashindwa kupita kwenye daraja hili, lakini mradi wa daraja hili sisi tumeufurahia sana, kwa sababu ndani ya kitongoji changu kuna zaidi ya wakazi 5,000. Kwa hiyo tulikuwa wakati wa mvua huwa kama sisi tuko kisiwani, tukitaka kwenda hospitali tupate mahitaji, kwenda kufanya biashara zetu hatuna sehemu za kuuza, lakini daraja hili limetusaidia sana. Pamoja na daraja hili, lakini huko nyuma tunapoenda kwenye kitongoji chetu bado kuna daraja tena, bado kuna korongo kubwa zaidi ya hili, lakini tumepewa tena mradi kama huu. Kwa hiyo sisi tumeupokea huu mradi kwa mikono mirefu, kwa mikono.
Daraja itatusaidia sana. Itatusaidia sana maana hapa tunapata shida sana. Hata kipindi cha watoto wa shule, hata wanaotoka ng'ambo hii kwenda huku kitongoji cha juu kule huko, watoto walikuwa wanapata shida sana. Hata wajawazito walipokuwa wakitoka Mbeli kwenda Kiteto, yani ilikuwa ni shida mno. Mtu anaweza kafika hapa.
Shukuru sana uwepo wa hili daraja kutengenezwa na likakamilika, tunashukuru sana kwa sababu tumepata adha kubwa sana wanafunzi wanapoenda shuleni, adha waliokuwa wanaipata. Tunachotaka kusema mama, hatuna cha kukulipa, tunakutakia kila laheri.
Kwenye mfumo ili kuruhusu wazabuni kushindanishwa, lakini kila mmoja ataona yeye mwenyewe nani ana vigezo, nani hana vigezo, na wale ambao hawana vigezo ataona ni kigezo kipi ambacho hajakifikia, na mfumo utakuwa umemwainisha pembeni kwamba hana sifa kwa sababu ya vigezo vipi na vipi. Ni mfumo ambao umeondoa malalamiko makubwa sana, kwa sababu yalikuwepo malalamiko watu kwamba wanapendelewa kwenye utoaji wa zabuni, yalikuwa ya hisia. Kwa hiyo kupitia mfumo sasa hakuna ambaye atakuwa analalamika, kwa sababu kila mmoja atakuwa anaona moja kwa moja. Lakini pia unaongeza uwajibikaji, kila mmoja atakuwa anawajibika vizuri kwa nafasi yake, lakini pia kutakuwa na uwazi kwenye ugawaji wa zabuni hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, agenda mahususi ya mbio hizi inahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Naona wananchi wote hawa wamekusanyika, lakini tunatamani na kwa wingi huu pia washiriki moja kwa moja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tutakwenda kufanya Novemba 27, ambao tutakwenda kutupatia viongozi ambao wanasimama na wananchi katika ngazi hiyo ya uongozi wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa, wajumbe wa kamati ya mtaa pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Na tunapoenda kwenye uchaguzi huo, Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwahimiza wale wote wenye sifa na nia za kugombea nafasi hizo, wakati ukifika waende wakachukue fomu kupitia vyama vyao vya siasa, na baadaye wakachukue fomu zile kupitia ofisi za serikali, waombe ridhaa wananchi, endapo watapata ridhaa hiyo waingie katika madaraka. Lakini pia tuendelee kutunza amani kipindi chote hicho cha maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Lakini pia rushwa kwenye uchaguzi huu sote tuikatae kwa dhati ya mioyo yetu, ili tupate viongozi ambao wana sifa na uwezo wa kuongoza ambao hawajatokana na rushwa. Wagombea wasitoe rushwa, lakini pia sisi wapiga kura tusikubali kupokea rushwa.
Ili tuweze kuchagua kiongozi. Tuchague kiongozi kutokana na sifa zake na uwezo wake. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Siku ya kupiga kura twende kwa wingi tukapige kura kama ambavyo tumeelezana hapa, na serikali imeendelea kujipanga vizuri. Zoezi ya kupiga kura haita